Yeah, hello my good people, nawasalimia sana ndugu marafiki. Mkiniona hapa mimi naitwa No Beef West Guys, nipo kwenye mic. Mtu ambaye ako kwenye kamera ni Candy Director. Yeah, hapa tumefika ni fasi fulani, tumekuja kuangalia msanii fulani ambaye wanasema kabisa anafanya zoezi kwa hii mitaa. Hatujui kama ni msanii gani. Sasa tunataka sisi wote tuende tumwangalie, unaona kama ni Israeli ya pili. Tunaenda sasa kumwangalia kameramani bila kupoteza muda, tuende kumwangalia sasa. Kama vile watu wanasema kwamba wanafanya music. Sasa hapa tunaenda kuangalia msanii kabisa anafanya zoezi kila muda, kila dakika anafanya zoezi. Ni msanii kabisa ako anakiwasha sana kwenye mtandao, kwenye YouTube yake kabisa anafanya kabisa vitu vikali. Ukiangalia hata na watazamaji wake kabisa, subscribers ziko zinapanda kabisa. Wamesema anafanyia zoezi hapa kwa hii mitaa. Tunataka tujue ni msanii gani, anafanya vitu gani kabisa, analeta vibe au halete vibe. Yeah. Tunaomba kabisa msichoke sana kutazama kwenye kamera. Muendelee kutazama, mwangalie huyu ni msanii gani ambaye kabisa kanafanya zoezi hapa. Yeah, msichoke kabisa, tuko tunaendelea kumtazama. Alikuwa mbali sana, hatujui fasi hapo, ila tuko tunaendelea kumwangalia. Na nyewe muangalie na macho yenu, muangalie ni msanii gani, anaimba style gani, ni msanii wa wapi, anaimba lugha gani. Ya, ndio hivyo. Ya, namuona ako mbali kidogo na nyie mtazame, naona ako kwenye repetition kabisa, kana piga piga hivi, ako na jamaa mmoja anaitwa Chance Maestro, ako na piga piga kitaa kama vile, naona kabisa mazoezi. Ya, naona kabisa mazoezi yanaendelea. Ya, bila kupoteza muda nishafika fasi ambapo wako nafanyia zoezi. Ndugu marafiki, usichoke tena kutazama hapa. Ya, nataka niwasalimie kwanza hawa jamaa nisikie wanafanya zoezi juu ya nini. Sasa hako na kitu kipya ambayo anataka kutuletea ama vipi? Oh man, samani sana bro. Ya, nakusalimia man, mambo vipi?
Fresh, poa.
Uko sawa?
Niko fresh kabisa.
Man, uko poa?
Poa poa brother.
Ya, nimewakuta nimesikia kwamba nyie mnafanya mazoezi kwa hii mitaa. Tulikuwa tunasikia kwamba kuko msanii fulani anafanyia mazoezi kwa hii mitaa. Tunataka tumjue ni msanii gani anafanyia nani mazoezi kwa hii mitaa. Wewe unaitwa nani bro?
Okay, kwa jina naitwa Jay Dollar kabisa.
Okay, Jay Dollar. Jay Dollar ni mwimbaji ambaye tunajua kabisa anajikaza sana. Sasa tuseme huyu mtu anakupigia gitaa anaitwa nani? Man, anaitwa nani?
Naitwa Maestro Chance.
Maestro Chance. Ya, Maestro Chance ni mtu ambaye kabisa anapiga gitaa kabisa na unajisikia yaani na utamu na kuya. Ya, man, kama vile kuko watu wako wanakutazama pale. Sasa tunataka uwaambie wewe ni msanii kabisa. Ni msanii gani? Unaimba style gani? Ya, tunataka tujue. Karibu.
Okay, asante sana kwa wapenzi watazamaji. Kama nilivyowaambia, kwa jina naitwa Jay Dollar na nafanya mziki wa Afro, ila kifupi nafanya mziki wa aina nyingi sana, ila naegemea sana kwenye Afro. Yeah.
Ya, Afro. Sasa Afro unaimba lugha gani?
Afro natumia Kiswahili, natumia Kibembe.
Ya, tuseme wewe ni Mubembe ama?
Yeah. Kweli kabisa.
Yeah, okay. Oh, kwenye channel yako ya YouTube tuliona kuko nyimbo mbili, kuko video ya nyimbo moja inaitwa Nakele, kuko na audio. Sasa kwa nini hiyo nyimbo Nakele uliamua kuimba nani Kibembe?
Yeah, kiukweli kwanza lugha yangu naipenda sana. Kiukweli mpenzi mtazamaji anatakiwa ajue hivyo, lugha yangu naipenda sana. Kifupi ni kwamba nyuma nilikuwa nafanya sana nyimbo za Kiswahili na lakini imefikia muda nimeamua tu nifanye kwanza kazi za nyumbani.
Okay, tumekuta huku nafanya zoezeni hapa, kunafanya mazoezi na Chance Maestro. Sasa tunataka tujue au muweke hiyo nani hiyo hayo mazoezi mlikuwa mnafanya hapa na mafans waone wasikie. Sasa hayo mazoezi yalikuwa naenda je? Na mimi niangalie eti au vipi? Au ni ya okay.
Hamna noma, hamna noma, unaweza ukaona.
Okay, kuko nyimbo ambayo inaitwa Nakele. Hii Nakele ndio nataka kabisa mupige kabisa na wafans waangalie hii Nakele ulipiga je, tusikie kabisa, uimbe huyu apige kitaa tusikie.
Okay.
Karibu sana bro.
Asante sana, mtaburudika msijali.
Okay, yeah.
Maestro Chance. Ole mo posti mafoto ole nake loondolwane tomo engelecha Mule mododa moto obenake bimumo eta bile mombengecha lumbaka byane bisambo bile motocha ole ole nimo babwela ole nyarugusu tibamo manyangani molokwa biba motocha bile monde chamanga mbusuku obe machan botonga tamalema onde akoibelila nimotangalwa wale wanafalanga bo eneta ele tonde akoibelela byole mondo au mazabo ohanja ngakele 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 angio onda nalobile ngakele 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 angio onda nalobile bile mobeba e byole mongetela basonu bwane bose wa ochwa ingongela malama mina mama shimbola nimotangalo biwa makalola bate falanga babo bamakola ine mene na emwa obile wa onda obe watoma na konda ine wakona ikonda obe lomba kalwa falanga botonga tamalema onde akoibelela nimotangalwa wale wana falanga bo eneta ele tonde akoibelela byole mondo au mazabo ohanja ngakele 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 angio onda nalobile ngakele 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 angio onda nalobile.
One two one two, nakwambia vitu balaa, vitu moto kabisa. Hapa tumemfikia mtu anaitwa Jay Dollar, ako na mpiga kita anaitwa Chance Maestro. Yeah, bila kupoteza muda nimeona kabisa sasa nataka nijue hiyo Nakele inamaanisha nini? Nataka nijue Makele inamaanisha nini?
Okay, ngakele kwa Kiingereza kabisa ni sorry, kwa Kiswahili tunasema nisamee.
Oh, nisamee.
Yeah.
Okay, ulikuwa unamaanisha nini? Nani akusamee?
Okay, kifupi kwanza mtazamaji, kama ushaangalia video yangu ya Ngakele ya script zinaweza zikakufafanulia na maanisha nini, lakini kifupi nitakwambia kwamba Ngakele ina historia kwamba nilikuwa na dem, tulikuwa tunapendana, yani ghafla tu akaniacha. Yani ilivyokuwa, yani kuna jamaa ambaye alikutana naye tajiri mwenye pesa zake, so mnajua tena wanawake walivyo, basi ndio ikafikia muda demu akaniacha. Kwa hiyo mimi yani kwa machungu kabisa nilivyokuwa nampenda mwanamke, alafu akaja akanifanyia vitu kama hivyo, yani nikawa namwambia anisamee sana kama kumpenda nilikosea yani.
Ya, tumekupata. Sasa tuseme watu ambaye sio wanani, sio Waswahili wanaweza wakasikia jinsi nyimbo iko. Oh, sasa huyu mpiga kita ni wa kwako binafsi au ni mtu ambaye anakusaidia kimaisha yako kwenye muziki?
Yani kiukweli ni mtu ambaye ananisaidia kwa vitu vingi sana, ikiwa festival tunaenda naye, ikiwa wapi tunaenda, yani ni mtu ambaye yuko Bennett na mimi sana.
Ya, tuseme huyu Chance Maestro na yeye ni mpiga gita kabisa, anapiga gitaa na yeye anaweza kasema nilikuwa namsikia kwamba Chance Maestro ni mtu kabisa na yeye ni mwimbaji. Sasa Chance Maestro, na unaweza kusemaje kuhusu nani maisha ya muziki kuhusiana na jinsi mko mnapiga mazoezi?
Kiukweli tunapenda muziki sana ya, na mara nyingi nikimwona ndugu yangu hapo nakuwa najisikia ile nguvu sana kuona gisi yuko na push kazi yake, anaendelea fresh yani. Maki nikimwona tu anaimba anakuwa ananifurahisha sana na mimi nijisikie kuimba na kufanya muziki zaidi. So ndio hivyo.
Yeah, Chance Maestro ndio wewe ulibeba nani tuzo ya wasanii kabisa wapo kwa hii na hii kwa hii town yetu ya hapa Malawi.
Sasa ni mbinu gani ulitumikisha ili uweze kushinda hii tuzo ya hapa? Nilisikia Chance Maestro, sijui kama ndio wewe uliishinda. Nataka nielewe ni wewe au ni mtu mwingine?
Ni mimi.
Sasa ni wewe. Sasa nataka nijue sasa mbinu gani ambayo ulitumikisha ili uweze kushinda hii tuzo ya best artist ambayo wanaimba kabisa watu wanajisikia bia hapa nani hapa Malawi.
Kiukweli ni kutumika tu, kuwa na trainings ya mingi, practices za mingi na kujiaminia, na kingine ni Mungu tu anasaidia, anatia mkono pale vitu inaendeka fresh.
Okay, asante sana. Ya, narudia kwa huyu jamaa anaitwa Jay Dollar. Jay Dollar sasa. Sasa Jay Dollar, nataka nijue ulianza muziki lini?
Mziki nilianza 2014. Ya, na ilikuwa Msumbiji. Ya, ndo nilianza mziki.
Ulianzia nchi gani?
Ya, Msumbiji, Mozambique.
Ya Mozambique. Sasa ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa Tanzania.
Tanzania. Uko na miaka mingapi?
Kwa sasa na miaka 22.
22. Sasa tuseme sasa ulizaliwa Tanzania. We ni wa Tanzania ama uko na nchi ambaye kabisa tumesikia uliimba Kibembe. Sasa we ni wa Tanzania ama vipi?
Okay. Mi ni Mkongo kabisa, baba na mama. Yaani Kongo kabisa ndo nyumbani, DRC.
Ah, DRC Congo. Sasa ulizaliwa Tanzania. Okay, ya, tushasikia. Sasa okay, ndugu mtazamaji sasa usichoke kutazama kipindi chetu cha huyu msanii wetu. Sasa tunataka tujue changamoto ambayo ilikupita kwenye muziki wako. Ni changamoto gani ilikupitia kwenye muziki? Yeah.
Yeah, kiukweli nilipitia changamoto nyingi sana sana ambazo ziliniumiza moyo na zingine zilikuwa tu za kawaida za kupitia tu, ila nzito kabisa ambazo nilikutana nazo ni changamoto kama, nakumbuka kuna wakati fulani nilitoa video yangu ya Tulia zamani sana 2019. Sasa hapa kwetu hivyo mambo ya mitandao ilikuwa ipo chini sana. Yaani kifupi media yetu ambayo ilikuwa inatusaidia kwa watu kupata kazi zetu ilikuwa ni ma edition. Sasa ulikuwa unapeleka video yako, unaipeleka kama nisaidie jinsi ya kupush hii kazi. Hapo hivyo yani kuhusu mambo ya YouTube, yani unakuta watu bado yani mwenyewe kwanza maisha yamechoka nini, kwa hiyo YouTube inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo muda huo unakuta wewe unapeleka nyimbo yako, alafu budget umeifanyia nini, kila kitu umemaliza, pesa hawajakuchangia, alafu watu unaenda unawapa tu kwa bure. Unajua mziki ni kazi na mziki unalipa. Kwa hiyo watu tunawapa nyimbo zetu kwa bure, muda wote tulikuwa tunawapa kwa bure. Unampa alafu mtu anakuambia leta pesa kwa mimi kuweka nyimbo kwenye PC yako. Kuna siku machozi yalinitoka, nasikia maumivu, mtu mimi nimehangaikia wimbo, naandika wimbo studio, naenda sijui wapi, nafanya mazoezi. Unaona tunafanya mazoezi. Alafu mtu unaniambia tena nikulipe pesa wewe ambao utaingiza pesa kwenye nyimbo yangu.
Yeah, nakuelewa na kusikia. Sasa naona hapa kuko baridi. Tunataka sasa tuchangamshe tena kwa kapela moja au mbili ili tuweze kufurahia kwa kuwa zoezi ni kupiga makapela tusikie.
Yeah, msijali mtazamaji, utaburudika tu sana.
Yeah, tuendelee sasa.
Yeah. Nikijaribu kutafuta shida nazo zinaongezeka, japo magumu yanikuta, ila ipo siku kitaeleweka. Hata kula kwangu kwa shida sana, ila sichoki mimi napambana, nahangaika usiku mchana, riziki sioni. Hata ndugu walonipenda sana, leo wote wananikana, rafiki zangu wananitukana, nina vumbi mfukoni. Ulimi wangu na rangi ya kijani, kila siku nakula tembele, na sijalipa ile deni ya jirani nilobeba benki la mbele. Geti langu limeharibika, kila siku nagongewa hodi. Tarehe za nyumba zimefika, mwene nyumba ananidai kodi. Huruma, Mungu nione huruma, huruma, Mola nisaidie. Huruma yanatia huruma, huruma, Milango nifungulie. Hapo mimi nahisi mtazamaji anaburudika.
Yeah, nakwambia mambo ni moto, mambo ni fire. Nakwambia wewe mtazamaji usichoke kutazama sasa. Yeah, tumefurahi sana mani. Hii ni nyimbo yako au vipi?
Ya, kiukweli ni wimbo wangu kabisa.
Ishatoka au haijatoka? Nimeona kwenye channel yako kuna nyimbo moja ni audio na video. Sasa haijatoka au ishatoka?
Ya, kiukweli wimbo bado hujatoka, ni wimbo ambao wanaupenda sana kwa sababu ni wimbo ambao unazungumzia.
Sorry sana, tumefanya makosa sana kuwasikiliza kitu ambacho haijatoka, ila kiko kwenye inbox. Bado uko mavesi matatu bado hajaweka. Usije kumuiba nyimbo, tutakukamata wewe, usikie kamerudi kabye huruma. Yeah, kama vile nataka nijue kuko nyimbo nyingine ya kapera. Sisi tunapenda makapera man. Tunataka kapera, sijui kapera nyingine.
Yeah.
Tumesikia Kibembe kimoja, Kiswahili kimoja, tunataka na Kirundi. Sisi Warundi. Nakupenda, nakukunda, kukunda.
Agukunda.
Yeah. Sijui kama uko na kapera nyingine moja unaweza ukatuwekea.
Okay, kwa Kirundi, kifupi kwamba Kirundi
Imba Kiswahili basi. Tuseme imba Kiswahili, ukimaliza nitarudia kwa mzee Chance Maestro.
Yeah. Yeah.
Atatupikia live kitaa kabisa tumusikie Chance Maestro. Ni mtu kabisa tunamwaminia, au sio man?
Yeah.
Ndio hivyo bro.
Yeah, tuendelee sasa.
Yeah. Amsijali. Haiwezekani unitese na mawazo mengi wakati mimi ni wako, wakati mimi ni wako, wako. Nataka tuvishane pete mbele ya watu wengi, kisha tule vihapo, kisha tule vihapo, viapo. We peke ushaniweza, ndo maana nakudekeza, sitaki hata kukupoteza, nisije baki mwenyewe. Ukivaa unapendeza, macho unayalegeza, nashindwa hata kueleza ninavyokupenda wewe, si unajua nakupenda.
Wasituibe man, wasituibe, acha wasituibe. Yeah, nakwambia leo mambo ni balaa, mambo ni fire. Yeah, mani. Nakwambia mani, hongera sana mani, wewe ni msanii kabisa na kurespect mani. Hapa kabisa naona mambo ni fire.
Asante sana.
Yeah, ndugu mtazamaji usichoke kutazama, acha tuende kwa mzee kabisa mpiga kita kabisa. Kama unapenda kusikia vibe ya kita, usichoke, tazama hapa uangalie. Tunaenda kwa mzee mpiga kita kabisa, msanii kabisa, napiga kita na wewe unajisikia bie. Kama wewe unapenda kitaa utamuita ni Chance Maestro. Twende sasa.
Nikupigie gitaa ama ni
Ya, nataka unipigie kitaa live, sijui kama unaimba, sijui kama vile. Mimi napenda muda wote, kama unapiga hivi, kama unapiga sijui ya.
okay.
Ya. Kama mtaimba huku napiga sijui mzee.
Okay, mimi taimba niko napiga na taimba tu kidogo tu.
Ya. Ya. Ya.
Yeah, taimba Kiingereza sijui kama utaniruhusu.
Ya, Kiingereza ndio nakipenda sana, imba sasa.
Yeah. I tryna make you butterfly for you and I. I tryna make you feel like a queen. I'm a king. You deserve to be mine. You deserve a greatest song. Comes from my heart. Your shining first has made me a better person. Listen, yeah. Life is like a windy. You're the one that I feel. The day that I found you, you made my dreams go true. I don't think if I'm lying to you, but it's true that I love you. Your touch makes me feel special. Oh.
Nakwambia ndugu mtazamaji, hapa vipaji ni vingi sana man. Ya, hongera sana man. Hongera sana, naona kabisa wewe respect sana. Ya, ndugu mtazamaji usichoke, hapa nakwambia vitu ni vikali sana. Ya, tunaenda kumaliza kipindi chetu. Sasa neno la kumaliza nataka nijue wewe tunajua ni Jay Dollar. Sasa Jay Dollar, wewe lengo lako ni lengo gani kwenye maisha ya muziki? Lengo lako uko na lengo gani kwenye muziki?
Ya, kiukweli lengo langu kabisa ni kutoboa kabisa, ni kuwa maarufu siku moja na mimi nijigambe, nitoboe kabisa, ndo malengo.
Tatoboa. Ya, mani naona kabisa na wewe ni kabisa wewe na respect, nime respect jinsi umepiga kitaa, jinsi umeimba. Sasa wewe lengo gani na wewe lengo lako ni lengo gani mani?
Lengo yangu ni kufika mbali sana kimuziki.
Ya, ndugu mtazamaji, kama vile huko unatazama, hawa ni vijana, huyo anaitwa Jay Dollar, huyo anaitwa Chance Maestro. Kama unaweza kuwasupport Ni mfuko wako wewe uchukue kwenye mfuko wako unani wa support. Ni vijana kabisa wanajituma, wanafanya kabisa kazi zao. Unaweza kuwatazama kwenye YouTube ni Jay Dollar. Kuko nyimbo moja video inaitwa Nakele na audio yake. Chance Maestro ako na channel yake ni Chance Maestro, mpiga kita kabisa, anapiga kita na unajisikia.
Yeah. Lakini pia hata kwenye social media unatupata kabisa.
Yeah, kama vile kwenye YouTube sijui mani kwenye YouTube mani wewe unatumikisha YouTube?
Yeah.
Okay, sijui Instagram.
Yeah, niko maki Facebook, YouTube, TikTok, every like social media utanipata pale.
Okay, yeah.
Platform zote ni Maestro Chance.
Yeah, Maestro Chance. Yeah, na wewe mzee wangu Jay Dollar.
Yeah, okay. Kwenye platform zote unaandika Jay Dollar utanipata, ila pia social media unaandika Jay Dollar 243.
Yeah, asante sana ndugu mtazamaji, tumeshukuru sana jinsi umechukua muda wa kuangalia hiki kipindi chetu. Tulikuwa na vijana kabisa walikuwa kwenye mazoezi yao. Sisi hatuwezi kuwabania mazoezi yao, tunataka tu tuende, watapaki kwenye mazoezi yao. Kama vile uendelee kutazama hii video, upige share, like, comment na subscribers kwenye channel ya huyu jamaa anaitwa, najua itaingia kwenye channel yake ya JA na Jay Dollar. Yeah, bila kupoteza muda, acha niwawashe tu mimi niendelee na kazi zangu, wabaki kwenye kazi yao. Chao chao, bye bye.